Mnajivinjari tu na kujiachia. Mmeshasahau kabisa kuwa kuna CCTV camera hapa.
Mtume, da. Yaani najisahau kila wakati na mimi jamani.
Wajibu wangu ni kuwakumbusha tu. Kingine msijisahau.
Samahani jamani kwa kuwaingilia.
Maya, tuongee tu. Maya.
Mama, mtume roho yangu leo.
Sikiliza Alvin. Jua mipaka yako kwangu.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady.
Samahani sana Neli, mimi nawe tunaheshimiana sana, lakini nimetumwa tu na bosi kufanya yale yote. Naomba unisamehe sana Neli, sikuwa na jinsi, na mheshimu pia bosi. Kubwa mimi kuomba radhi kwa hayo yote yaliyotokea. Nisamehe, tayari natumikia adhabu yangu. Nimepewa mapumziko ya wiki moja Neli. Hii ni adhabu tosha kwangu mimi. Nisamehe sana na kuheshimu bado. Naomba usinichukulie vibaya.
Hiyo ndo saizi yako sasa. Watu kama nyinyi, hiyo ndo dawa yenu. Na una bahati tu boss Maya hana mamlaka kukufukuza. Sasa ingekuwa walau nijipongeze, maana misheni yangu imefaulu. Yaani mtu mmoja wewe ulikuwa unataka kubadilisha maisha ya watu wote humu ndani na taharuki zisizo za lazima. Kweli
Lakini Alvin, shida sio mimi. Ningefanyaje na bosi alinituma?
akutume wewe ni jini. Yaani hiyo ndio saizi yako sasa. Haya, kwa heri, nenda kawasalimie Kigoma huko mama. Katumwe vizuri huko.
Pole mama. Tit for tat is a fair game. Let's play between me and you.
Jamani. Sasa hii cheki imeenda wapi? Si niliweka hapa sasa hivi? Kinini sasa? Niliweka hapa. Sasa imeenda wapi? Alo Epe. Nakuomba ofisini kwangu mara moja. Aya.
Ndiyo madam.
Nikukabidhi cheki?
Madam, mi na wewe ndo kwanza tunaonana siku ya leo.
Sawa, nenda kaendelee na kazi zako.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Samanini, kuna mtu alikuja ofisini kwangu?
Hapana bosi.
Natakiwa kupeleka cheki kwa ajili ya mshahara, lakini haionekani na bosi kasafiri leo.
La haula. Na kodi nilikuwa nimeahidi leo mimi. Da.
Hebu jishikilie wewe Alvin wewe. Bosi. Lakini umejaribu kuangalia kwa makini ofisini kwako?
Ndiyo Neli, yaani hata sielewi, na ilikuwa kwenye faili yangu juu kabisa.
Yaani ofisi sasa hivi imekuwa na mambo ajabu ajabu mengi. Yaani mimi hata sielewi kiukweli. Madam, hebu naomba rudi ofisini. Hili swala tuachie sisi. Tutajaribu kulishughulikia. Si ndio Alvin?
Halo. Mwenye nyumba. Sawa. Sawa, haina shida. Da. Mwenye nyumba wangu anataka kodi yake leo mwanangu. Na alivyo mkorofi. Sijui itakuwaje sasa.
Oh, happy mzima?
Mzima, sijui wewe.
Nipo sawa tu. Cheki imepotea na ndio yenye mishahara yetu ujue. Sasa sijui nani kachukua.
Nani sasa achukue? Na kwa nini afanye hivyo? Na itamsaidia nini sasa?
Anataka kukomoa tu. Unajua kuna vijitabia ambavyo vimejitokeza hapa katikati, kiukweli hata mimi mwenyewe sivielewi.
Kusema za ukweli mimi sijui chochote. Na kama cheki imepotea, si ampigie tu bosi aandike nyingine.
Itamweka Maya pabaya zaidi na ataonekana kuwa hayupo makini na kazi yake.
Bosi, unajua hii sio kawaida. Kwani hujanotice kitu hapo?
Hapana Harvin. Unahisi kuna nini hapa kati?
Inawezekanaje umfukuze Zuu kazi leo, alafu leo hii hii cheki ipotee? Huoni kama kuna namna hapo? Kuna kitu hakipo sawa.
Sidhani, maana cheki imenifikia nishamsimamisha kazi Zuu.
Bosi, Zuu alikuwa analandalanda huko nje, sio kwamba aliondoka muda ule. Kusema ukweli, mimi ninakuwa na mashaka sana.
Boss, inakupasa uende nyumbani kupumzika sasa. Muda umeenda mno.
Napata wapi nguvu ya kwenda nyumbani Neli? Sijawalipa watu mshahara, bosi hawezi kunielewa.
Nimejaribu kuwa please baadhi ya wafanyakazi. Hivyo tulia, mimi naamini itapatikana.
Kuna mchezo unachezwa hapa ofisini. Kwani shida ni nini? Mbona hivi jamani?
Usilie Maya. Na kuahidi cheki yako itapatikana. Ha? Nenda nyumbani kapumzike. Nakuomba tafadhali.
Hapana Neli, siwezi kwenda mpaka nipate cheki.
Maya, naomba uniamini mimi. Kuna mchezo hapa katikati kama unavyosema. Lakini naomba unisaidie jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Giza limeshaingia na nilikuwa nataka kuondoka.
Najua wewe nenda tu. Kuna footage za CCTV camera Nilitaka kuzichukua.
Sawa. Hapa bosi aliniambia hakuna mtu mwenye ruhusa zaidi ya Madam Maya na Nice.
Kuna kitu nahitaji kukiweka sawa. Please. Naomba nisaidie. Jofu.
Neli, nahitaji kuwa mwenyewe sawa? Mazoea yasizidi mipaka. Mimi ni bosi wako.
Pole boss. Ila nimekuletea.
Umeniletea nini? Siwezi kufanya chochote hapa. Akili yangu ishaganda.
Nimefanikiwa kupata cheki. Kuna mambo meusi yametokea kama nilivyokuwa nahisi.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka.
Lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.